Msingi wa kwanza na haki ya kimsingi ya wanadamu wote ni ardhi. Ardhi ni lazima tuitumie wote kwa haki sawa, na Wizara ya Ardhi imekasimiwa mamlaka kuhakikisha kwamba wanadamu wote wanamiliki ardhi kwa usawa, na ndio maana sheria ya ardhi ikawepo. Sasa Wizara ya Ardhi wameweka kitu kinaitwa mipango miji. Hapa weka viwanda, hapa weka makazi, hapa weka sehemu za kuabudia, hapa weka shule na mahospitali, hapa weka makaburi. Manake nini? Manake ni kwamba kila mmoja aweke biashara yake panapostahili. Na ndio maana katika andiko lolote la tathmini ya mazingira ni lazima tuwe na msingi kwamba wewe kabla hujaanzisha hiki kiwanda, hali ya hewa ilikuwaje, hali ya ardhi ilikuwaje, hali ya watu maskini wao ilikuwaje, hali ya maji ilikuwaje. Ndio maana tunachukua mpaka sampuli za maji. Vyote hivyo ni kuweka mazingira ya kujua kwamba wewe utaharibu baada ya miaka 10 au 15 au utaboresha. Huo ndio msingi. Nimezungumza katika lugha rahisi, nikikupeleka kwenye sheria bwana huwezi kuelewa. Lakini msingi wa sheria ya mazingira uko hapo, kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, yanaenziwa kwa ajili ya vizazi vingine vyote vinavyokuja.